Kwa kutambua kazi kubwa iliyofanywa na wafadhili wetu kutoka Shirika la Maendeleo la Marekani USAID kupitia mradi wa PS3, lakini pia na wataalamu wetu walioshirikiana nao kutoka Wakala wa Serikali Mtandao eGA na Idara ya TEHAMA TAMISEMI. Natambua pia ushiriki wa Idara ya Habari Maelezo iliyoko chini ya wizara yangu katika zoezi hili. Aidha, kupitia mradi huu na sisi idara yetu ya habari maelezo, idara muhimu ambayo kwa miaka mingi haijawahi kuwa na tovuti yake kwa ajili ya kutangaza huduma zake na vile vile kutangaza serikali, nayo sasa imepata tovuti yake kupitia mradi huu. Tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo niliyokwisha watambua. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu kwa upande wa serikali hususan wizara inayoiongoza umekuja wakati mwafaka kabisa. Kwanza, serikali na hasa wizara yangu yenye dhamana na masuala ya habari imekuwa ikitafuta njia nzuri, njia rahisi na bora zaidi ya njia tulizonazo sasa hivi za magazeti, redio na televisheni ya kuwafikishia wananchi taarifa za utekelezaji serikalini popote pale walipo, mapema iwezekanavyo na bila urasimu. Njia hiyo tumeipata leo, njia ya tovuti, njia ya kisasa kabisa ya mawasiliano kwa umma. Pili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeshapitisha sheria mbili zinazowapa wananchi haki ya kupata taarifa na habari, Access to Information Act ya mwaka 2015 na vile vile Media Services Act ya mwaka 2016. Sheria hizi zinaondoa urasimu wa utoaji wa taarifa na kuweka mazingira bora ya vyombo vya habari kufanya kazi zake kwa uhuru na kwa kuzingatia haki na wajibu. Hivyo basi, uzinduzi wa tovuti hizi za halmashauri leo unaendana vizuri na utekelezaji wa sheria hizi mbili nilizozitaja. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA zinaonyesha kuwa kufikia Disemba mwaka jana, takriban Watanzania milioni 19 sawa na asilimia 40 wanatumia mtandao wa internet kwa shughuli zao za kibiashara, za kiofisi na kwa matumizi binafsi. Hivyo basi, watumiaji wa tovuti hizi wapo na wanatusubiri na simu zao za viganjani kupata taarifa muhimu kwa maendeleo yao, kwa maendeleo ya maisha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ruhusu niwageukie kidogo maafisa habari na TEHAMA. Naomba msituangushe. Mnao wajibu mkubwa kuhudumia hizi tovuti, kuhakikisha kuwa mnatoa taarifa zinazopaswa kuwa wazi kwa wananchi kwa haraka na bila urasimu wowote. Tumearifiwa hapa, ndugu mgeni rasmi, kuhusu hitaji la maafisa habari na maafisa TEHAMA kwenye baadhi ya halmashauri zetu. Changamoto hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kuifanyia kazi mapema iwezekanavyo. Tukumbushane tu, wiki moja tu iliyopita katika kikao cha kazi cha mwaka cha maafisa mawasiliano serikalini iliamuliwa kuwa tuanze kupimana katika utoaji wa habari na taarifa, na moja ya maeneo yatakayopimwa ni uhuishaji wa taarifa na habari katika tovuti. Tovuti hizi tafadhali sana zisigeuke kuwa magofu ya habari, bali ziwe majokofu ya habari. Mwananchi akiingia humo asikutane na taarifa zile zile zilizokuwepo wakati wa uzinduzi wa zoezi hizi leo. Kwa Kweli itabidi tuwajibishane pale ikibidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe daima kuwa lengo la mradi huu kitaifa ni kuongeza uwezo wa serikali kuwapatia wananchi wake habari na taarifa kwa haraka. Tukio la leo ndio maana nimesema ni muhimu, ni muhimu sana, kwa sababu tuko katika kipindi muhimu cha mageuzi katika historia ya nchi yetu, ambapo mengi yanafanyika serikalini kiuchumi na kijamii, lakini hayaelezwi. Tovuti zifanye kazi hiyo. Maafisa habari, mmesomea uandishi wa habari, wekeni habari na taarifa kwa njia ya picha za mnato, maandishi, video na hata kwa sauti, na ziwe fupi fupi ili watu wahamasike kutazama au kutembelea tovuti zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambaye kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria ya huduma za habari ndiye mratibu wa maafisa habari wote nchini, tena nafurahi yuko hapa leo, ameshaanza kuweka mfumo wa kusimamia utekelezaji wa agizo hili la uhuishaji wa tovuti na kutoa mrejesho serikalini kila mara. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu katika ofisi zetu za umma kuwapa ushirikiano maafisa wetu wanapohitaji taarifa za kuweka kwenye tovuti hizi, kwani mafanikio na uhai wa tovuti hizi hayatamtegemea mtu mmoja,